Babe. Babe. Come on, babe. Baby.
Lakini kikubwa ni kumtanguliza Mungu. Mungu akiamua utakwenda. Kwa hiyo sisi wakati huu ndio wakati wa kumwomba kweli kweli Mungu.
Vipi mpenzi, shida nini?
Nilijaribu kula seafood leo bebe, ndo zinanichafua mpaka sasa hivi.
Pole sana my love.
Asante bebe.
Nilikuwa na hofu.
Ulikuwa una hofu juu ya nini mpenzi?
Ah, kitu cha kipuuzi tu.
Kitu gani hicho sasa ndo niambie basi.
Nilihisi ni mjamzito.
Hapana babe, mimi siwezi kukusaliti.
Najua huwezi kunisaliti cause naamini kila siku umekuwa ukiishi kwenye ahadi zetu.
Yes baby.
Unakumbuka tuliahidiana nini?
Kuhusu watoto?
Yeah.
Mhm, nakumbuka.
Nataka unizalie watoto.
Nakumbuka babe. Tena mmoja wa kike, mwingine wa kiume.
Sure dakta. Tena nataka unizalie watoto hao tukiwa tuko ndani ya ndoa.
Wow, kweli?
Yeah, mwaka huu hauishi na kuoa mpenzi mara tu ukishamaliza kuzindua project yako.
Nitafurahi sana.
Basi jiandae kufurahi.
Deka unavyodeka kama mtoto.
Vipi? Mbona umeganda kama roboti Eunice?
Moyo unaniuma sana, sijui kwa nini.
Mapenzi hayo mnaendekeza. Ukiambiwa msideti na vitoto vya 2000 hamsikii. Eh? Vipi? Amekuambukiza UTI? Eti. Kwa kule kwa babu panawasha, panauma, panawasha, panauma.
Mzee, sijui kwa nini napata hisia mbaya kuhusiana na mama yangu na moyo unaniuma sana. Nahisi mama yangu amefariki.
Una kichani. Mama yako alishaka fariki kitambo. Na unahisi unamkumbuka. Hayo ni matumizi mabovu ya hisia.
Huna unachokijua mzee, bora unyamaze tu.
Ndio shida ya vitoto vya siku hizi. Vinajikuta vijuaji sana.
Please mzee, naomba nikae peke yangu.
Alokuambia nimekaa na wewe hapo ni nani? Mimi na safari zangu nenda kule kwenye kamyeso nikachapeko.
Sawa, nenda.
Haya, usinifukuze kiivo sasa, hapa ni nyumbani kwangu. Mnaachwa na mapenzi, mnasingizia mama yenu amefariki. Ajabu.
Babe, naomba leo basi tutoke.
Hapana, sijisikii kutoka mpenzi.
Please, huwezi jua, pengine zafanya ukafeel poa zaidi.
Babe, natamani ila sijisikii poa. Tufanye next time.
Da, Basi sawa, wacha mimi niende.
Okay, bye, ukifika utaniambia. Nabil, I love you.
I love you too.
Nora! Nora!
Alazwe pema peponi kamanda, alazwe pema peponi kamanda, alazwe pema peponi kamanda, alazwe pema peponi kamanda.
Unamaanisha nini Kisai?
Kichwa chako ni kigumu sana KP kuchanganua mambo.
Unamaanisha nini Kisai?
Namaanisha hivi, mimi na wewe tumeshamalizana. Zaidi kilichobakia, ukitulia unipigie simu nikuelekeze mahali ulipo mzoga wa mama yako. Nadhani sasa hautakaa ucheze tena na mimi. Na ukifungua kesi yeyote inayohusiana na hili swala, basi jua na wewe utahukumiwa kwa kosa la ubakaji.
Vipi dada?
Nora mdogo wangu, unahisi kuna tatizo?
Kuna tatizo gani dada, mbona unanitisha?
Najihisi ni mjamzito.
Una ujauzito?
Ndiyo Nora.
We, huo ujauzito ni wa nani dada?
Unahisi utakuwa wa nani? Unahisi utakuwa wa nani Nora, kama sio lile jambazi lililonibaka? Nasikia kuvurugwa Nora.
Sasa itakuwaje dada?
Hakuna kingine Nora zaidi ya matatizo. Nora, nampenda sana Nabil na hivi karibuni tuna mpango wa kufunga ndoa. Siwezi kukaa na hichi kiumbe mimi tumboni kwangu.
Dada, unataka kutoa mimba?
Ya, sina chaguo lingine.
Hapana dada, usitoe mimba.
Nora, nina sababu kuu mbili za msingi zinazonifanya nitoe hii mimba. Sababu ya kwanza, nampenda sana Nabil na ndo mwanaume wa ndoto zangu. Sababu ya pili, lile jambazi lililonibaka, silipendi, silipendi. Siwezi kubeba kiumbe chake kwenye tumbo langu.
Dada, lakini iko kiumbe hakina hatia yoyote.
Sijali Nora, hii mimba ni lazima niitoe. Sijui ni mkosi gani tena au mimi kwenye maisha yangu jamani.
Halo askari.
Halo, nilikuwa nimeacha wapelelezi wangu pale nyumbani kwa yule mwizi wako, na sasa wamenipa taarifa kuwa yule mwizi wako amerudi.
Oh, sasa nafikiri kwenda kumkamata na raundi hii atauzia jela, maana kashanitibukia nyongo.
Sawa, naenda pale kumkamata kisha tutakutana kituoni.
Hapana afande, nataka tuende wote nipate simu yangu na pia nimtie hata vibao viwili.
Aha, sawa, tutakwenda ila usimpige, ni kinyume na sheria.
Okay sawa, nipo najiandaa hapa. Dada, final leo, acha nikamalizana na huyo mwizi wangu, kisha nikirudi tutazungumza zaidi.
Sawa.
Ila dada, tafadhali usifikirie kutoa hiyo mimba, sawa?
We nenda tu.
Sawa.
Hello my love, uko poa?
Yeah, niko poa.
Mimi ndo nafika home muda huu, nikaona sio mbaya nikujulie hali kipenzi.
Asante babe.
Sawa, jitahidi basi uwe sawa. Si unajua ukiwa sawa wewe ndo furaha.
Nitajitahidi mpenzi. Halo dokta.
Naam madam, habari?
Naomba uje nyumbani mara moja.
Ni kwa ajili ya check up kama kawaida au?
Hapana, nahitaji kutoa mimba. Naomba uje na vifaa vyote vinavyohitajika.
Sawa.
Kwa nini umeondoka mama yangu? Kwa nini umeondoka mama? Mama, umeniacha mkiwa mama. Nitafanya nini mimi? Basi bora hata ningekufa mimi. Lakini mama yangu umekufaje hivyo? Mimi ndo chanzo cha yote haya mama. Mimi ndo chanzo cha kufa. Hata nikunisha mimi tena. Nipa moyo. Mungu wangu. Bora ungenichukua mimi basi Mungu. Mungu afanye nini? Mamangu bora angebaki. Mungu wangu anisaidie. Alikuwa anakosa gani mamangu? Mimi nitaishi hivi mwanamke wa mimi. Mungu mrudishe basi hata kidogo tu.
Lako lile pale, nafikiri twende tukalikamate.
Hapana, mwache.
He, nimwache tena?
Ya, na unaweza ukaenda pia.
Tazama hizo huruma zako zinaweza zikakuponza.
Hapana, we mwache, mimi nitamalizana naye mwenyewe.
Haya, shauri yako.
Pole sana. Najua una uchungu. Cause nimewahi pia kuondokewa na mama mzazi.
Plan B, plan B. Ça c'est plan B, plan B. Plan B, plan B.
Halo?
Halo? Ninaitwa Don Kisai.
We mpuuzi, unataka nini?
Oh, no, usiwe mkali. Ninahitaji to make deal mimi na wewe.
Dili gani? Mwachie kwanza yule mama wa watu uliyemshikilia, ndipo utaweza kumeki dili na mimi.
Kuhusu yule mama, mimi nimeshamwachia. Hayuko tena kwenye mikono yangu.
Una uhakika?
Yeah, si deal naye tena. Na hata kijana wake pia si deal naye tena. Maana nilimpa kazi akashindwa. Sasa hiyo kazi nataka uifanye wewe.
Kazi ya kusambaza picha za huyo binti?
Ndiyo, ila safari hii nahitaji hizo footage nisambaze mwenyewe.
Hapana, hatuwezi kukupatia.
Kia, tusifike mbali. Ninahitaji unipatie hizo footage, alafu nitakupa milioni 50.
Milioni 50?
Yeah.
Sikia, kama utanipatia milioni 80, mimi sitafikiria mara mbili. Nitakupatia flash yenye picha na video za huyo binti.
Hakuna shida, nitakupatia hizo pesa. Niambie location, tukutane wapi ili tufanye makubaliano.
Okay, nitakurudia baada ya muda mchache. Hii pesa ni nyingi sana. Siwezi kuiacha. Na hata KP mwenyewe nikimshirikisha, hawezi kukataa.
Ona kizazi kinavyoteseka kwa ajili yako wewe pesa.
KP, pokea simu please.
Chukua simu yako. Hii simu imeniponza sana. Sitakuja kuisahau katika maisha yangu yote.
Hello.
Don Kisai, nitajie location uliopo tukutane.
Okay, ninakutumia location hapo chap.
Lakini sitaki nzi.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Hili dili tunafanya watu wawili, kwa hiyo nataka tuwe wawili tu, tumalize chapchapu. Sitaki uniletee polisi, sitaki uniletee raia, sitaki uniletee walinzi. Nataka tuwe mtu be tu.
Okay, hilo tu halina shida.
Okay, tuma location.
Kipata kweli we ni so, kwenye pesa unauza roho. Ndo maana tunakulilia, ndo maana tunakuhangaikia pesa, wengine wanakusujudia. Plan B, plan B. Sasa
Kwa hiyo hii simu yangu ndio imekusababishia matatizo
Mengi sana.
Naweza kuwa sehemu ya furaha yako?
Sidhani.
Kwa nini?
Unaweza kusababisha nikapata furaha, ila kwa upande wako yakawa maumivu yasiyokwisha. Hivyo niache tu, mimi sistahili kuonewa huruma. Ilipaswa hata nikamatwe, nikafungwe, nipate haki yangu kwa mahabusu.
Oh, nice to meet you. Naitwa Don Kisai.
Aha, twende kwenye point.
Nipatie hizo footage.
Pesa ziko wapi?
Ukinipatia hizo footage na mimi nakuandikia cheki muda huu hapa.
Naweza kukuuliza?
Bila shaka.
Kwa nini unahitaji picha na video za huyo mwanamke kwa gharama kubwa kiasi hicho?
Ni kwa sababu ana kitu cha thamani sana, na light kama nikikipata hicho kitu, basi nitabadilisha maisha yangu na hata ya kwako pia.
Unamaanisha nini?
Namaanisha nataka ufanye kazi chini yangu, kwa sababu nimegundua na kitu kikubwa sana ndani yako, na endapo tutashirikiana katika kazi, basi mambo mengi sana yatanyooka.
Mimi siwezi kuwa mbwa wako Mr. Kisai, na wala siwezi kuwa chini ya mtu yeyote. Mimi niko chini ya pesa, nikiwa na maana kwamba pesa ndo kitu pekee ambacho kinaweza kunicontrol mimi na sio mwanadamu. Kwa hiyo siwezi kuwa chini yako, kwa sababu nikipata dili ya pesa kubwa na kutema.
Okay, basi nisaidie hilo jambo moja la kumsambaratisha huyo mwanamke.
Hakuna shida, yule sio dada yangu wala sio ndugu yangu. Weka mkwanja mezani, mimi namlipua.
Okay.
Karibu dokta.
Ah, asante sana. Zatoka mwezi uliopita.
Safi tu dokta, karibu.
Vipi, yale tuliongea kipindi kile uliyazingatia au?
Plan B, plan B. Plan B, plan B.
Ehe, vipi? Yale nilokuambia kipindi kile uliyazingatia au ndo yaliingilia huku yakatokea huku?
Dokta, nadhani hata wewe mwenyewe unanijua kuhusu masuala ya afya. Huwa nazingatia sana.
Wow, sasa nafikiri tufanye kilichonileta.
Ya, tuendelee.
L'Éternel voit tes larmes et bientôt il tendra sa main. Garde toujours l'espoir car ça ira un jour. Le matin, le soleil viendra de l'est pour se coucher à l'ouest. Garde toujours l'espoir, oui, ça ira un jour. La nuit est là pour dormir, on se repose de la fatigue. Mais demain, bats-toi jusqu'au dernier souffle pour atteindre l'objectif. A plan B, plan B. Ça c'est plan B, plan B. Plan B, plan B. Oh, oh, oh. Ça c'est plan B, plan B. Oulele. Plan B, plan B. This is plan B, plan B. Oh, lo, lo, lo.
Finally.
Mr. Kisai. Nisikilize Mr. Kisai. Hapa tunafanya kazi mimi na wewe. Ila ukija kunigeuka kama ulivyomfanyia KP, basi sitakuacha salama na huo mchongo wako utakuwa mchongoma.
KP ni mpumbavu sana. Nilimpa kazi ndogo kama hii akashindwa kuifanya na pesa zangu akagoma kuzirudisha, na ndio maana nikaamua kumuonyesha upande wangu wa pili. Ila kwa sasa nimeshamalizana naye.
Kama umemalizana naye basi sawa, ila usije ukamsumbua tena yule kijana, maana ni kama vile hayuko sawa.
Hapana, nimeshamalizana naye. Na ninajiuliza maswali, kwa nini aliamua kufanya mambo hayo mengi kiasi hichi, na wakati mwanzoni alikubali mwenyewe?
Kuhusu KP wewe niachie mimi, tajua namna ya kuzungumza naye.
Okay.
Nafikiri tumeshamaliza.
Basi sawa, kwa lolote tutajulishana.
Sidhani kama kuna kilichobaki.
Okay. Okay. Mimi nakwenda.
Sawa. Kwa nini KP alikuwa anakataa dili ya pesa nyingi kama hii na wakati kazi kubwa alishaifanya? Ilibaki kazi ndogo tu ya makabidhiano ya pesa. Ina maana hana shida ya pesa au? Na kama angekuwa hana shida ya pesa, basi asingekubali kufanya. Ina maana amejua ni dhambi baada ya kufanya. Basi kama ni hivyo, hakuna kilichobadilika. Hiyo dhambi hata asipopokea hizi pesa, bado itahesabika amefanya dhambi vile vile. Lakini kwa kufanya hivi pia sijafanya kitu kibaya, kwa sababu nilishiriki katika kuufanikisha huu mchongo hadi ukatimia. Kwa hiyo hii ni sehemu ya malipo yangu.
Basi sawa, hii si mimi siwezi kutumia tena.
Sawa, tafuta namna ya kufanya, maana na mimi nina kumbukumbu nayo mbaya sana.
No, nataka uitumie, mimi nimekupatia tu kama zawadi.
Okay.
Ni kweli nimekupima. Vipimo vinaonyesha una ujauzito wa wiki 3 hivi, wiki 3 na siku kama 2 hivi. Lakini kabla hujatoa hii mimba, kuna kitu ningependa nikushauri.
Dokta, sihitaji ushauri wowote. Ninachokihitaji ni mimba itolewe.
Ungenipa nafasi kwanza unisikilize, kwa sababu wakati nakupima kuna vitu nimevigundua endapo utaitoa hii mimba na tatizo kubwa sana litakupata. Ko, naomba unisikilize nikushauri kwanza.
Tatizo gani dokta?
Asante sana, nashukuru, sikutegemea hili.
Usijali, muda wote ukihitaji msaada wangu pia niambie.
Oya, KP. I'm so sorry bro.
Unamaanisha nini?
Wakati nakupima nimegundua kwamba una shida ambayo kitaalam tunaita Asherman syndrome. Yaani kwenye mji wako wa mimba kuna michubuko michubuko. Sasa ukitoa tena hii mimba utaongeza michubuko, ambapo mji wako wa mimba wote utaporomoka, utatoka kabisa. Kosa ukishatoka mji wako wa mimba, manake wewe huwezi kuja tena kupata mtoto. Na ndo maana nikakwambia kuna tatizo kubwa litatokea endapo utaitoa hii mimba. Hasa manake kwa maisha yako yote ya baadaye hautakuwa na uwezo tena wa kupata ujauzito. Sio ni kwamba hautoweza kushika ujauzito kwa kipindi fulani tu, la, ila kwa maisha yako yote hautoweza tena kushika mimba.
Kpnazebuu.